Tutaongozwa na ile mistari yetu mikuu ambayo wachungaji wanapenda kutusomea, kitabu kile cha Mwanzo, ule mstari kuanzia wa 18. Tuchambue kidogo huo, mambo machache. Anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nilikupa mapema kichwa cha somo letu. Kichwa kinasema timiza ndoto za mwenzako. Timiza ndoto za mwenzako. Na ndio maana nimeweka huo mstari, nitakupa mtu wa kufanana naye. Kwa lugha nyingine, nitakupa mtu wa kufanana na ndoto zako. Na tunaposema ndoto, nafikiri tunaelewa. Hatumaanishi zile ukilala usingizi si unaota una gari, unaota una hela, si unaota. Tunaposema dream tunamaanisha yale unayoyawishi. Na kwa bahati nzuri, sijui nzuri au mbaya, kabla hujazifikia ndoto unaanza kuishi kwenye hizo ndoto, si ndio? Hivi umewahi kuwa na ndoto ya kumiliki gari, alafu kabla hujapata gari unaliendesha ukiwa kwenye blanketi, unapanga gia, unawapa na watu lifti, una nani. Wakati huo hata leseni ya kuendesha huna, gari huna, lakini tayari umelimiliki gari, una ndoto za kuwa na nini? Na gari. Ndio maana wakati mwingine usishangae kuna watu nyie mnaoendesha magari unampigia honi hata kukupisha tu hayuko tayari. Unajua kwa nini? Kwenye ungepima kichwa chake kina gari la kifahari kuliko la kwako unalompigia honi. Sasa yani anaona unamkera, yani unapiga honi na kigari chako hicho wakati yeye amemiliki Hama, amemiliki ma VX, amemiliki ma V8, amemiliki magari ya kisasa anaendesha. Kwa hiyo wewe kigari chako kimpiga anasema ye, pita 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 pita, subiri la kwangu. Yaani mtu anaishi kwenye zile ndoto zake. Kuna watu wanamiliki nyumba kubwa, lakini saa hizi amepanga, anaishi nyumba ya kupanga, lakini ukiangalia kichwa chake kinamiliki flat, ana gorofa. Kwa ndio maana mwenye nyumba anapomsumbua kodi, pango, lipa, anasema yani wewe kinyumba chenye hiki ndio cha kunisumbua. Yani kwa sababu kwenye kichwa chake ana gorofa, ana flat yani kubwa, refu, amepangisha na watu, anachukua na hela. Wakati huo hata kiwanja bado. Ndoto. Nafikiri hata wachungaji, kabla hujawa mchungaji unakuwa na kanisa la ndoto yako. Unamiliki kanisa kubwa. Na inawezekana tukimuuliza leo mchungaji hapa kwamba hivi hili ndio kanisa la ndoto lako, inawezekana sio. Sisi tunashangaa kwamba una kanisa kubwa, una watu wa maana, una nini. Lakini yawezekana tukipima na kanisa lililo kwenye kichwa chake, hiki ni preaching point. Yawezekana huko ndani ana kanisa kubwa lenye praise ya watu 1000. Hiyo ni praise tu, yenye waumini wasiofahamiana. Ana kanisa kubwa ambalo yani la viwango. Na yawezekana kwenye kichwa chake ana jengo kubwa, yani hapa chini pana parking, juu pale pana kanisa, juu kule kuna ofisi, juu zaidi nyumba ya mchungaji na wageni, juu kabisa. Yani yawezekana ana maono makubwa, yani kanisa lililo kwenye kichwa chake sio hili.
Sasa ukitokea mwingine unamuonea wivu na yeye anakushangaa, unanionea wivu kwa preaching point hii. Sasa ungeliona lenyewe. Kwa hiyo mtu anaanza kuishi kwenye ndoto, ndoto zake, kwamba I wish one day nitakuwa 1 2 3. Sasa anaanza kuishi kwenye hizo. Haleluya. Kwa hiyo kama watu kwenye maisha ya kawaida wana ndoto zao, wanaanza kuziishi. Ndio maana mtu anajenga nyumba, unamwambia bwana hongera kwa ujenzi, anasema wapi we, kibanda tu, kibanda tu ni. Unajuza kibanda, nyumba hii ina vyumba 6, ina nini, ina nani kila kitu. Anakuambia kibanda, kumbe iliyo kwenye kichwa chake sio hiyo. Amen. Unampongeza mtu, bwana hongera kwa kununua gari, anasema nimeona nianze tu na hii. Lakini maana yake kuna gari nyingine inayomsumbua kwenye kichwa chake. Kwa hiyo kila kitu kinaanza na ndoto. Kwa hiyo hata maisha ya mahusiano na yenyewe yanaanza kwenye ndoto. Mtu anakuwa na ndoto ya mke wake, ndoto ya mume wake. Kijana mmoja aliwahi kuniambia, akasema mchungaji niombee. Nikasema nikuombee nini? Akasema nataka nipate mke mwenye viwango. Yaani nikawa namuona kabisa kwenye kichwa chake ana mke asiye na shida kabisa. Na akasema nataka mke ambaye hakosei, yuko vizuri, sijui na nini. Akataja. Nikasema oh, kijana wangu, nakushauri, kwa sababu unatafuta mke wa aina hiyo na Mungu bado hajaumba second creation. Hawa waliopo hawa hakuna aliyefikia level ulionayo wewe. Kwa hiyo nikamwambia nakushauri kachukue fomu uwe padri, kwa sababu mwanamke wa viwango unavyovitaka wewe hajazaliwa, hawajatokea. Katika hawa Mungu aliowaumba hawa wana mapungufu. Sasa ukitaka aliye perfect, hana kasoro, subiri second creation. Mungu aje aumbe wengine wasiokosea. Kwa sababu nikamwambia hata malaika Mungu aliowaumba hawa na wenyewe wanakosea. Akasema malaika. Nikasema tatizo usomi Biblia. Nikamuuliza huyu tunayemuita shetani alikuwa Mkuria? Alikuwa Mchaga? Alikuwa Mnyakyusa? Alikuwa nani? Alikuwa malaika, tena sio wa kawaida. Malaika mkubwa anayeongoza wenzake, na yeye kakosea. Paka wengine wale waliosoma kitabu cha Mwanzo wanasema kuna malaika wakatembelea, si wakatembelea wakaona binti za wanadamu, sio wakafanyaje, alafu wakatembelea. Kwa hiyo nikasema hata malaika wanakosea. Hasa sembuse binadamu hawa wanaokula mihogo, mahindi ya kuchoma, wenye hawa. Alafu wewe unasema unatafuta binti asiye na matatizo, asiye na kasoro. Nikasema kaombe fomu uwe padri. Usubirie tu watu kwenye kitubio, wakishatubu kakae ofisini. Lakini hawa viumbe hawa wana mapungufu yake. Kwa hiyo nilichotaka kusema, huyu mtu alikuwa na ndoto. Kila mmoja kabla hajaingia kwenye mahusiano ana ndoto, ana mtu. Kuna somo moja nalifundishaga linasema kula faida kabla ya faida. Yaani mtu anaanza kula faida ya ndoa kabla hajaingia kwenye ndoa. Ndio maana mtu anakuwa na msukumo wa nguvu. Ndio maana angalia sasa hivi tunapishana. Walio kwenye ndoa wanatafuta madirisha ya kutokea, maana huku mlangoni kumeshafungwa na wachungaji. Walichosema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo hawezi kutokea pale mlangoni. Watu wote watasema unaenda wapi? Walisha kufunga nani humo ndani. Walishapiga misumari, alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo, mpaka kifo ngo. Hasa kutokea mlangoni ni ngumu. Kwa hiyo wanatafuta madirisha ya kutokea. Halafu walio nje wanatafuta kuingia ndani.
Yaani wale ambao bado hawajapata wachumba, hawajaolewa, wanaomba. Hata wakati tunaomba hapa kuna watu walikuwa wanasema, Baba, namhitaji wa kwangu, namuona katika ulimwengu wa roho amevaa suruali na suti, namuona amevaa sketi na blausi. Yesu, mlete wa kwangu. Shetani amemshikilia mahali, anaomba kwa sababu ameanza kuishi kwenye hiyo ndoto. Kwa mtu anaanza kula faida kabla ya faida. Ndio maana kijana wakati huo anatafuta usiku na mchana mpate huyu wa kufanana naye. Anasema, Bwana ukinipa moyo wangu utakuwa na amani. Anaomba usiku na mchana, anafunga, ana nini, anatafuta huyo wa ndoto zake. Kwa hiyo anaanza kula faida kabla ya faida. Ndio namsikia kijana anaongea peke yake, anasema nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa na kuta nguo zimenyosha, nikioa na kuta chakula kiko hapo, nikioa, yaani nikioa. Anaanza kula faida. Siku akirudi nyumbani anamuuliza mama chakula, wanamwambia bado. Anasema mimi ndio maana nawaza kuoa hivyo hivyo, ndio maana wa kwake hakichelewi. Aliye kwenye kichwa chake hakichelewi, kipo kwenye hotpot wakati wote. Wa kwake hana shida. Uliwahi kuona mpaka mtoto anawakosoa wazazi wake? Anasema mama, ulikosea kuchagua. Umeolewa na mwanaume alikujali, alifanya nini? Maana binti ameolewa na mwanaume mzuri kwenye mawazo. Mwanaume hampigi, mwanaume hamkemei, mwanaume wanatoka wote out, mwanaume yani ana mume paka wakati mwingine unashinda unaelewa. Hakaka binti kanatembea barabarani kwa mikogo, miondoko, kucheka kwake, kila kitu. Kumbe kichwani ana mwanaume hana shida, hana tabu kwenye kichwa chake. Unajiuliza huyu binti analingia nini huyu? Anakula kwa baba, analala kwa baba, nguo mpaka pewe, zingine anachukua za mama, kila kitu. Lakini anavyotembea kwa mikogo, kucheka, kila kitu, yani kama kashushwa kutoka mbinguni. Lakini kumbe ukipima kichwa chake kina mwanaume hana kasoro. Kina mwanaume hampigi, hamtukani, anamtoa out, anafanya nini, anampeleka shopping, anamtunza, anamkea. Siku akimwomba baba, naomba hela ya matumizi, baba yake anamwambia sina hela. Ndio maana mimi namuomba Mungu anipe wangu, anipe wangu. Maana wa kwake aliye kichwani akimuomba 2,000 anampa 10,000, akimuomba ngapi anampa elfu ngapi. Yaani wa kwake hana shida. Ndio maana kutaka binti harusi ikikaribia kanaomba ifungwe haraka. Yaani anasema yani kwetu kwa our marriage itakuwa lini? Anasema next year. Oh, next year. Oh. Yaani anaona anachelewa kufikia ile faida aliyokula. Mungu wangu anakuja kuingia sasa. Ndio anajiuliza, hai, hii ndo ndoa niko naikimbilia hii. Mpaka mwisho anafika mahali anasema hivi ni ya kwangu tu au? Kwa sababu bahati mbaya watu hawajaambiwa ukweli kuhusu ndoa. Watu wameambiwa mambo ya reception, hawajaambiwa vyumba vimekaeje. Wameona tu kwa nje. Na bahati mbaya watu wanaogopa, wanasema ukimwambia mtu ukweli huenda ukamkatisha tamaa. Lakini kumbe tulitakiwa tuwaandae watu kisaikolojia. Tuwaandae kwamba jambo unaloliendea funga buti, sio la lele mama. Nilisema hapa kwenye semina, kwa sababu unapanga kwenda kuishi na mtu aliyekulia mazingira tofauti na wewe mazingira tofauti. Niliwahi kuambia kuna malezi ya aina mbili. Kuna yale ya JKT, yani yale ya kijeshi. Huku mnasemaje lile jeshi? Yes. Ya wale ndugu zangu wale. Kuna malezi yale ya kijeshi jeshi. Naposema kijeshi sio kwamba kwenda jeshini, hapana. Lakini familia inakulia mazingira kama ya kijeshi. Yaani mule ndani mule ni hai, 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 hai. Yaani hata mtoto kusema leta chumvi na kofi juu pa.
Leta chumvi. Yaani mtoto kumwambia amka kwenda shule na makofi, kwa shule. Pale. Kitoto kinaenda bafuni kimefinywa masikio, kinatoka huko mpaka mama anakishika masikio anasema wewe ukipoteza madaftari. Alafu watoto wa majirani wanashangaa wanasema baba yako mkali. Anasema baba. Anasema kwani tulimuona akikufanyia hivyo? Anasema hamna, mbona Dingi hana noma, hana shida. Yaani alikuwa ananiambia ni take care madaftari, Dingi hana shida. Yaani yale malezi wameyazoea ya kijeshi jeshi. Lakini yako malezi ya sisi kwetu tunayaita ya nyanya nyanya. Yaani mtoto anadekezwa. Yaani mtoto, yani hata kumwamsha kwenda shule anaenda Ana, Jenny, Dorin, shule, wake up. Kwa mama, oh, wake up my daughter, wake up. Anamshika mkono, anamnyenyua. Libinti hilo liko form 2. Anamnyenyua, anampeleka bafuni, anamwambia mwanangu take bath, then anasema so prepare my tea. Anasema don't worry my daughter. Kwa anamtayarishia chai, anamkorogea. Anasema uweke vikombe vijiko viwili. Kwa analikorogea hapo litoto liko form 2. Halafu likishavaa linaanza kuuliza mama, where is my bag? Sasa we jana wakati unakuja uliweka wapi? Sasa I don't remember. Oh, my bag. Kwa wote wanaanza kutafuta bag. Baba anatafuta chumba hiki, house boy pale, house girl pale. Wanahangaikia, lenyewe lipo tu kwenye sofa, I'm waiting my bag. Wanatafuta bag, wanalipa, linabeba, linaenda, wanalisindikiza. Wale wenye usafiri wanalipeleka na gari, kama hawana wanalisindikiza. Anasema nataka hela ya kula. Kwa hiyo wanampa hela ya matumizi, wanaliaga yani kama li rais fulani hivi limetoka ziara. Anaporudi nyumbani anaanza kuita kutoka mbali, mama, I'm coming. Ndio anasema we are waiting for you. Alafu wanaenda wanalichukua, wanalipokea. Yani kama ni rais fulani hivi, haliwezi kufanya chochote mle ndani. Lenyewe ni kushika remote kuangalia nini, haliguswi. Linaita tu mama, maji. Maji yako hatua 5 kutoka lipokaa. Mama katoke nje aje alitolee kwenye friji. Dada wa kazi atoke kule alihudumie. Chakula wamempa, anasema hii cha moto. Can you cool for me? Yaani wewe ndio upoze chakula kwa ajili yake. Upoze chai. Still hot. Oh, yani bado, yani ni litoto tunaita minyanyanyanya. Ni malezi. Haliwezi kufua, haliwezi kufanya chochote. Toto liko form 2, likitaka kwenda kulala, linaanza tu hapo kwenye kiti. Baba anasema, are you sleeping? Yeah. Baba ndo anaenda analibeba. Utafikia anapeleka mochwari, kumbe anaenda kulilaza kwenye kitanda. Litoto limebebwa mzega mzaba, linawekwa hapo, lala, analifunika. Yaani toto limelelewa nyanya nyanya. Linafaulu, linaenda sekondari, linasoma, linakutana na wa JKT, linakutana na huyo mwanajeshi aliyekulia kwenye mazingira ya kijeshi jeshi. Hai, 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 hai. I love you, I love you too. Halafu wanapanga mipango, wanakuja kwa mchungaji, tunaomba tufungishe ndoa. Na wachungaji hawahoji wewe ni mwanajeshi au wewe nyanya nyanya, wanajua tu kabisa hawa. Wanasema lakini kabla tuyafungisha ndoa mnakula kiapo, utakuwa tayari? Tayari.
Na kipindi kile huwezi kukataa kwa sababu hujui matatizo yake. Yaani mimi ningekuwa na amri ningebadilisha kile kiapo watu wale baada ya kukaa angalau miaka miwili. Umemfahamu mwenzako na mateso yake. Hasa hasa bishop, mnasema uko tayari wakati wa shida na raha. Nazijua shida za huyu kiumbe huyu, sisijui. Unaenda kufika nyumbani ndo nagundua, hey, ndo zile nilisema niko tayari katika shida hizi. Na huwezi kuchomoka bishop kapiga misumari. Amen. Wanakuja wanafunga ndoa. Sasa usiombe mwanaume ndo alilelewa nyanya nyanya, binti ndo alilelewa kijeshi. Shughuli ndo inaanzia hapo. Wakati wanaamka asubuhi, mwenzake anasema umeamkaje? Salama. Oh, salama. Okay, tuombe. Baba, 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 amen. Mwanamke anaamka wa kijeshi jeshi, anapiga deki, anafanya hivi. Wewe unaamka, unaweza kuniwekea maji bafuni? What? Uniweke maji bafuni? Why? Anataka kuoga. Wewe nimekuuliza asubuhi, umeamkaje? Umesema salama. Hasa kama mtu mzima una afya yako, nikakupelekea maji bafuni, mtu mzima anakwambia baba, plastiki ile pale ya ndoo, chota maji kaoge. Kama huwezi kaa. Unaanza, mimi nimeoa mwanamke ana kiburi. Hana kiburi, umebeba mwanajeshi, umebeba soja, soja aliyelelewa kisoja soja. Kwa hiyo vumilia, kwa sababu umebeba soja, kwenda na gwaride lake. Amen. Wangapi tuko kwenye ndoa? Unaishi na nani? Unaishi na soja au nyanya nyanya? Yaani tunaleta haya mafundisho mepesi kwa sababu ndiyo yanayoleta shida. Wachungaji ni wazoefu. Hakuna ndoa duniani inavunjika kwa mambo makubwa. Haipo. Yaani ukiona watu wamepeana divorce, wengine tulikuwa tunazungumza na mama mchungaji, wengine wanaanzia mfagio. Mfagio ule ule wa kuswipa. Wengine wanaanzia kikombe cha chai mpaka wanafikia divorce. Vitu vidogo vidogo, lakini vingine ni kwa sababu wakati unabeba mke wako, unabeba na huyo mwanaume hukumstadi kwamba huyu mazingira yake amekulia wapi, ni soja au nyanya nyanya. Kwa sababu kama umebeba nyanya nyanya, jiandae kubeba mizigo. Jiandae kuamka asubuhi, kuwasha jiko, kufanya kila kitu. Maana ukimpa yeye utakwazika, utachelewa kazini, utajikuta umefyatua maneno kwa sababu yeye kuwasha jiko tu la gesi 30 minutes. Unamwambia we, I'm hurry. Anasema oh, don't worry. Hey. Anachukua kiberiti sha mpaka kinazima. Oh my God. Sha. Oh my God. Sha. Kwa sababu hakuzoea. Kule nyumbani alizoea dada, mfanya kazi wa ndani, mama. Sasa huko hakuna dada, hakuna nani. Kwa hiyo ukijua huyu ni wanyanyanyanya, beba mzigo. Huko ndio kumshinda shetani. Mwambie my wife, kaa pembeni. Sha, ka, pa. Angalia maji yakianza kuchemuka uweke nini na nini. Unamsaidia vitu vingine kwa sababu unajua aliyembeba ni wewe. Wewe si ulipenda sura na umbo, ulifikiri ndio ndoa. Kwa hiyo haya mapungufu mengine yavumilie. Umebeba wanyanyanyanya, Umebeba mwanaume wa nyanyanyanya. Ba mama, komaa kwenye hiyo nyumba. Wewe ndio sasa sema nina kichwa lakini kinategemea kiwiliwili kukigeuza. Sio, oh, sasa wewe mwanaume gani? Mwanaume gani wenzako wanafanya hivi? Mwanaume gani? Wewe umemuuliza aliko kulia huyu. Sisi kule kwetu tuna magari fulani tunayaita Land Rover. Hata hapa yapo. Yale ya zamani yalikuwa yanawashwa kwa hendeli. Yani unachomeka lichuma fulani hivi, baba nayajua. Unachomeka hilo chuma alafu una nani likiwaka. Yani pakia mizigo yoyote halikwami. Shida yake kuliwasha. Kuliwasha ndio shida yako siku hizi ndio yanaishia ishia. Kule Tanzania wameyasamehe na kodi, hayalipi nani kodi, kwamba nyie mmefanya kazi miaka yote, kwa hiyo mmesamehewa. Ukiliona hivi halina plate number, halina side mirror, halina indicator, yani dereva anaendesha kichwa kiko nje. Na yamepigwa marufuku kuja kwenye barabara ya lami. Yenyewe ni barabara za polipoli huko, yasombe mizigo, yakifika kwenye lami yanageuka yanaenda. Kwa hiyo yale shida yake ni kuliwasha. Kwa hiyo kama umeolewa na mwanaume Land Rover ya zamani, usimchukie. Mungu alikuleta wewe uwe hendeli. Wewe ndo wa kumuwasha. Akiwaka atafanya kazi sawa. Mfundishe biashara, mfundishe vitu mbalimbali, mfundishe vitu vingi. Baada ya kumsema mume wangu yupo yupo tu, sio kwamba yupo yupo. Mungu alikuleta wewe uwe ufunguo wake, maana shida yake ni kumuwasha. Amen. Kwa hiyo hii ndio shida, kwamba ndoa unaingia kuishi na mtu aliyekulia mazingira tofauti na ya kwako. Sasa kama mtu yuko tofauti na ya kwako, alafu mnaanza kuishi pamoja, sio kitu rahisi. Na ndio maana nimekwambia watu hawaambiwi ukweli kuhusu ndoa. Ndio maana mtu anapaniki kwenye kajambo kadogo tu, anapaniki kwenye jambo kadogo, anapaniki. Kwani kwa sababu gani? Alikuwa na ndoto za kwamba nikipata mwanaume atafanya moja mbili tatu, nikipata mwanamke atapata. Sasa akikutana na mwanamke tofauti na zile ndoto alizokuwa nazo, ndio shida inaanzia hapo. Sasa niliwaambia hapo katikati, wanaume ukishaoa tu ghafla unakatika mikono, unakatika miguu, unakatika kila kitu, yani vyote vinakatika, unabaki mdoli fulani hivi. Unajua kwa nini unakatika mikono na kila kitu? Kwa sababu ulikuwa na dream, nikioa mke atanifulia, atanipikia, atafanya. Kwa hiyo kisha muoa tu unakatika saa hiyo hiyo, huna mikono, huna miguu. Kwa kila kitu unataka akifanye mama. Fua nguo, pika, fanya hiki, kama vile wewe mikono huna kabisa. Lakini kwa nini? Kwa sababu ulishakula faida kabla ya faida. Kumbe huyo mama na yeye alikuwa na ndoto kwamba Mungu nipe mume atakayenisaidia kupika, unipe mume ambaye tukawa tunafua wote, unipe mume ambaye yani mimi nikikata nyanya yanakata vitunguu, nikiwasha jiko yanasogeza sufuria, Baba, nakuomba katika jina lako Yesu mwenye neema kubwa na neema ndogo ndogo, nikumbuke mwanao. Sitaki kuolewa na Alishababu jitu katili, sitaki kuolewa na Boko Haramu ambaye hatanijali, unipe mume mwenye kunijali Baba. Halafu natokeza unasema I love you, anasema I love you too, ila sina uhakika kama ni wewe. Sasa mwisho anakutana na yule mwanaume halimjali, linamrundikia mikazi mpaka amekuwa kama punda. Yaani amekuwa donkey wa familia. Mwisho mama anasema, Mungu wangu, hivi kweli ndio huyu niliye, ndio mume wa ndoto zangu huyu?
Sasa nakuuliza swali, usitingize kichwa wala usionyeshe ishara. Kausha kama mwanajeshi anayekaguliwa. Nikuulize swali, unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zako? Usitikise kichwa wala usionyeshe ishara kwamba sio au ndiye. We kausha tu kwamba unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zake. Yaani uwe mkweli wa nafsi yako, na hata usionyeshe sura kama vile unasema maana atagundua mwenzako kwamba jamaa mimi sio wa ndoto zake. Yaani jitahidi kutabasamu wakati moyoni unasema mchungaji, kwa kweli mimi nilichemuka. Yaani huyu sio yule aliyekuwa kwenye. Kwa ndio maana tunaandaa semina hizi ili kukurudisha, ili uwe wa ndoto zake. Ndio maana tumesema timiza ndoto za nani? Za mwenzako, kwa sababu hakuna mtu duniani anayewaza kwamba Mungu nipe mwanaume atakayenipiga, atakayenitukana, atakayenisanya, atakayezira, atakayefanya. Hayuko. Kila mwanamke anaomba Mungu ampe mwanaume ambaye hata kikosea amuonye, amsamehe, yaishe. Kila mwanamke anawaza hivyo. Hakuna mwanaume anayewaza kwamba mimi unipe kama kenye kiburi, nikiongea hata kasiwe kana niangalia wala kujibu, nikiendelea kuongea akasema nimekusikia, talking too much. Hakuna ambaye mwanaume anatamani kuona mke wa namna hiyo, hayupo. Wote tunatamani kuona kama mwanamke kapore. Ukisema mama darling, darling, I'm here, yani unatamani mwanamke ambaye ukiongea na kusikiliza, kama vile wamama wanavyotamani kuona mwanaume ambaye akiongea akimsikiliza. Niliwaambia hakuna kero ambayo mwanamke haitaki katika maisha yake kama kuongea halafu uko busy na simu. Anaongea we uko kwenye TV. Ni vile tu hawana uwezo. Anatamani akazime. Mbona zima TV? Nisikilize kwanza mimi. Nikimaliza kuongea ndo uwashe TV yako. Kwa sababu hakuna kitu ambacho mwanamke anakitaka kama intention. Yaani kuonyesha kwamba yupo na we upo. Yaani hiyo ndio kitu mwanamke anakitaka. Ile anaongea unamwangalia, anasikia raha. Ndio maana wengine mnapigwa kwenye mabega. Nasema maana naona anaongea, wewe ni kama uko mbali, unamwambia ongea nakusikia. Nakusikia. No, anataka communication pia ya macho. Amen. Wenzetu hata kama kuna giza atakugeukia, hata kama haoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeweka utangulizi huu ili uweze kunielewa nitakapoanza kushusha nondo. Ndio maana nimeweka utangulizi huu ili uone tatizo la kukatika kwa mawasiliano katika familia yetu kunaanzia wapi, ili uweze kujua kwa nini ndoa nyingi zimeleta maumivu kwenye mioyo yao. Ni kwa sababu ya matarajio, kwa sababu ya ndoto ambazo watu walizitamani kuziona, walizitamani kuziishi. Kwa sababu ujue, ukidefine mwanamke ni nani, mwanaume ni nani, kuna definition nyingi sana unaweza ukadefine. Lakini definition ya kwangu mimi, ungeniuliza mwanamke ni nani, ningesema mwanamke ni binti jasiri ambaye anawaacha wazazi wake waliomlea, anaowafahamu, wanaomfahamu, kwa ujasiri anaenda kuishi na mtu asiyemjua.
Huyo ndio mwanamke ambaye yani anawaacha wazazi wake wanaomfahamu, waliomlea, waliomtunza, wanaomuelewa kila kitu. Anaamua kuacha kwa ujasiri mkubwa, anaenda kuungana na mtu asiyemjua. Wanasema naenda, anasema ya, naenda. Bye bye. Yaani anaamua kwenda kuishi na mtu asiyemjua. Na ukiniuliza mwanaume ni nani, nitakwambia mwanaume ni kijana jasiri ambaye yuko tayari kupoteza upendo wa mama aliyekuwa anamjali, anampikia, anafanya kila kitu, anamuonyesha mwanangu, umeshiba, umekula, kula na hii. Anaamua kusema huu upendo kwa heri. Halafu anaenda kuungana na kamwanamke asiyokajua. Anakatolea na mahali, anatoa na ng'ombe, anatoa na nini. Wasema wewe unalipa vyote, unakafahamu sasa. Nakaamini. Huo ni ujasiri ujue. Unajua kuna marubani wa ndege wanajua ndege ni kitu cha hatari, kwa sababu nisiongee sana, Bishop anaenda kupanda leo. Ndege ni kitu hatari. Yaani kupona. Unajua wanaopona ni watoto, kwa sababu wao ikivingirika hivi wanahisi kama wanarushwa, kwa mpaka inatua chini, haelewi kilichokuwa kinaendelea. Sisi unakufa kabla haijafika chini. Yaani hujaguswa na chuma chochote wala haijalipuka, mtu kisha kufa tayari. Yaani ile ikipinduka namna hii kwisha kabisa, mtu alishakata roho. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa kule ukiangalia chini, sasa yani mpaka ikafike pale hawaokoti kitu. Kwa hiyo ikifanya hivi kabla haijafika shakufa tayari. Na ndio maana marubani wanajua. Achana na haya matangazo na yenyewe wanatutisha nayo. Mimi ingekuwa mimi kiongozi wa ndege ningesema yapigwe marufuku. Sasa mimi naingia humo unanitangazia kifo. Eti ikifanya hivi unafanya hivi, ikifanya hivi unafanya hivi, alafu ikifa. Sasa ina maana kwa hiyo huko nako kwenda sio salama kabisa. Yaani unanitishia kifo. Sasa wako marubani ambao wanatia moyo, yale madege makubwa ya kwenda London, kwenda wapi. Rubani anaanza kujisifia. Anasema mimi naitwa Peterson nan, nimerusha ndege huu mwaka wa 20, nimetua kwenye viwanja mbalimbali, sijawahi kupata tatizo lolote. Kwa hiyo anakutia moyo mpaka unajiona huko kwenye mikono salama ya Peterson. Kwa hiyo hata kule juu ndege kinani unasema ameshasema huu mwaka wa 20 hajawahi kupata shida. Hii tatizo la kawaida tu. Kwa hiyo wanawatia moyo. Sasa ndio ilivyo ndoa. Haleluya. Tulitakiwa tuwaambie watu kwamba kuna wakati upepo utakata vuta. Kuna wakati nini ufanya hivi. Milango hii si hivyo imefanya tua. Sasa hatuandai. Haleluya. Maafande wote punga mikono, wale ambao kwenye ndoa ni maafande. Na wale nyanya nyanya. Kwa hiyo mwanaume ni mtu jasiri ambaye anaamua kwenda kuishi na mtu. Anawacha baba na mama. Sasa ndio mwisho mambo ya kichachamaa, ndio anakumbuka upendo wa mama sasa. Nikasalimie nyumbani, nikasalimie nyumbani. Hata kakapate neno la mama la faraja. Maana hapa naishi na kamama kana uso wa mbuzi kila siku kaamka asubuhi, yani kamekomaa hako, yani hakana tabasamu, hakana nini. Na bahati mbaya wanasaikolojia wanasema tiba ya mwanaume ni uso wa mama uliochangamka.
Wenzetu na wenyewe wanaenda huko, wamepewa maagizo kwamba upepo ukikata vuta, ukifanya hivi ndo wanaenda hivi. Kwa hiyo wanasaikolojia wanasema uso wa mwanamke uliochangamka ni tiba ya stress za mwanaume. Ndio maana angalia, kuna wanaume wengi ambao mke wake hana uso uliochangamka, atatafuta mwanamke mwenye uso uliochangamka, hata kama hatafanya mambo yote mabaya, lakini awe wa kusalimiana naye. Umewahi kuona mwanamume anafika nyumbani, hapitizi nyumbani kwake, anapitiza kwa jirani. Mamana, mupo? Hey, mmerudi. Hey, hey, hey. Kwa mastresi yote aliyotoka nayo kazini, anamaliza mamana, ndo anaingia nyumbani kwake akakutana na uso wa mbuzi. Ndio maana mama mwenye akili ni mtu wa tabasamu wakati wote anapomuona mume wake. Na mume akiona hivyo atakuwa anakimbia mara moja akapate dawa. Utasikia Mama Dori, nimeingia. Oh, karibu. Wow. Kwa hiyo hata kama masekretari walimsumbua kule ofisini, walimsumbua, wateja walimsumbua, anajua kabisa pa kumaliza stress kwa mke wangu. Hasa anafika nyumbani ndo anakusema, ndo mnaingia. Kwa hiyo tunayasema haya mambo madogo madogo kwa sababu ndio yaliyokosekana. Ngoja nikwambie jambo moja. Duniani hakuna kitu tunachokitafuta zaidi ya amani na utulivu wa moyo. Vitu vyote tunavyovifanya, tunavifanya ili vituongezee amani na utulivu wa moyo. Ndio maana unatafuta mke akuongezee amani, unatafuta mume akuongezee amani, unatafuta Mungu awape watoto waongezee amani, unatafuta gari ili kuongezea amani, unatafuta ujenge nyumba ikuongezea amani. Lakini bahati mbaya, kila tunachokitafuta kituongezea amani ndio kinachukua hata ile iliyokuwepo kidogo. Ndio maana sisi zote hapa, kabla hujaoa ulisema nikioa, mimi nikioa moyo wangu tatulia. Haya, ulipooa sasa paka umefika mahali. Siku moja nilizungumza mambo fulani, walianza kuyaposti mitandaoni. Nikasema kama angekuja Mungu leo aseme natenganisha ndoa zote, kwa sababu wachungaji walishasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sasa nimekuja Mungu mwenyewe nazitenganisha zote. Mna uhuru wa kurudiana ama kila mtu akatafute kwingine. To be honest, uwe mwaminifu wa dhamira yako ya ndani. Na kwa kuwa kuna mwenzako hapo, usionyeshe dalili. Lakini hebu niambie tu kutoka moyoni. Mimi nakusikiliza kutoka moyoni. Useme tu kutoka moyoni. Acha body language. Body language iongee kitu kingine. Lakini nataka kule ndani. Ungerudiana? We, usitikise kichwa. Huruhusiwi kutikisa kichwa. Ungerudiana na mwenzako? Au ungesema, Baba, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Umechelewa miaka yote hii, nimeteseka kwenye gereza hili. Ndio unakuja saa hizi. Wangesema, Mungu, nakushukuru kunitoa kwenye gereza hili. Huenda wangeulizana pale pale, kwa hiyo sasa, hey, kwa hiyo kuhusu nini? Hujamsikia amesema ametutenganisha. Katafute wengine kule wakapambane na hali yako. Ndio maana kuna watu, Bishop, kuna watu wananiulizaga Tanzania, kwa nini mafundisho yako mengi yamebase kwenye familia? Huna mafundisho mengine? Nasema mbona nafundisha mambo mengi, ila nyie mmeyashika haya kwa sababu yanawahusu. Nafundisha utoaji hamzingatii, nafundisha maombi hamzingatii, nikigusa kwenye familia ndo mnashika.
Kwa sababu huo ndio ugonjwa wenu. Na mimi Mungu amenipa neema hii ya kusema na familia, kwa sababu huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu kama halitokani na familia zilizo imara, zilizo na upendo, zilizo vizuri, kwa sababu kanisa ni mkusanyiko wa familia. Nilisema hapo wakati naanza semina kwamba ukiongoza Wakristo wenye stress, mchungaji utaisoma namba. Si umeona mchungaji hapa ameweka guarantee, anasema kutoka kesho tarehe 10 na ngapi mpaka tarehe 10 na ngapi nyingine huko, hataki kusikia stress hizo za ndoa. Maana hapa tumeshusha nyundo. Sasa kama ndoa yako haijapona, tumeshusha nondo zote hizi, bado tu uendelee kusema mimi mume wangu alizira, mimi mke wangu kweli? Mi isingekuwa kanisa ningesema mchungaji utafute fimbo zikae pale ofisini. Wale ambao hawawezi, wengine washauriwe kwa fimbo. Paulo anasema sijui nije kwa fimbo. Kwamba nyie mpaka sasa ndoa inasumbua. Lala. Vitatu vitakatifu. Jina la Mungu Baba, fya, Mwana, fya, Roho Mtakatifu, nenda. Mwende mshanda rais yuko na fimbo. Kwa hiyo tunadili na mambo ya familia kwa sababu kule ndiko kuliko na kanisa. Ndio maana mnakumbuka wakati tunaanza semina nilisema natamani nyie ambao ibada kwenye familia hazipo mkazifufue. Unajua kwa nini? Mahali pana ibada pana utisho. Unajua kwa nini humu kanisani watu wote ni watakatifu? Kwa sababu mentality tunaamini Mungu anakaa hapa. Ndio maana mtu anatembea kule hovyo hovyo, akifika hapo anachukua staili ya kimbingu. Akigusa hapo mlangoni anaongeza tena nyingine zaidi. Akifika madhabahuni ndio kabisa kabisa. Ndio maana nikikupa kibarua hapa kanisani unitafutie mtu wa kwenda jehanamu. Ukimpata mmoja nakupa zawadi. Kwa sababu wote tuna sura, tunahisi Mungu yuko hapa. Ndio maana watu wanapiga sana, tuko mbele za Bwana. Ndio maana humu kanisani hata ukimkanyaga mwenzako, wewe uliyemkanyaga ndio unayeombwa msamaha. Yaani mkanyagaji ndio anaombwa msamaha kwamba samahani niliweka mguu vibaya, samahani. Huyu mwingine anasema samahani na mimi sikuangalia chini, sababu ya maisha mpendwa ubarikiwe. Yaani humu amani. Kuna mfano wa mchungaji kwamba ndio maana kuna baba mama mmoja aliamua kuleta vitu kanisani. Ibada inaendelea, wakashangaa makochi yanaingia, kabati zinaingia, vitu gani vinaingia. Mchungaji alifikiri watu wamejitolea. Mchungaji akasema hallelujah. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Oh, si unajua wachungaji tukiona ng'ombe, kondoo nini zimeletwa unaanza oh hallelujah. Oh, Bwana umebariki watu wako. Akafikiri wametoa makochi nini. Mama akasema naomba maiki. Mchungaji akasema mpe, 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 mpe. Akifikiri anataka kusema tumeleta sadaka, wachungaji mpige na mnada. Akashangaa mama anasema kuanzia leo mimi na mume wangu tutaishi hapa. What? Sasa mimi na mume wangu tutakaa hapa. Kwa nini? Anasema kwa sababu mume wangu akiwa kanisani ni mpole, mstaarabu. Yani mchungaji akimpa kufundisha ananitolea na mifano. Mama eti. Kwa nimegundua mume wa kanisani ndiye anafaa kuishi naye. Huyo ndo alikuwa wa ndoto zangu. Huyo wa nyumbani sio. Mume akabaki anashangaa. Sasa usiniulize kilitokea nini. Lakini kwa nini? Kwa nini kanisani watu, kwa sababu kanisani watu wanaamini uwepo wa Mungu upo. Sasa kama ibada una uwezo wa kuihamisha kutoka kanisani ukaipeleka kwenye familia yako, maana yake utisho ule ule ulioko kanisani utakuwepo kwenye familia. Nilikuwa nafundisha semina mahali fulani huko Mwanza, nikawaambia ukitaka nyumba yako iwe na amani, saa nyingine usisubiri semina hizi. Saa nyingine wewe mwenyewe weka semina kwenye familia, tena muweke na tangazo nje ya ukuta.
Kwamba tutakuwa na semina ya familia hapa. Majirani wenye nafasi karibuni. Semina inaanza saa 2 usiku na atafundisha Mama Dorin.